Tuko live kupitia TVE. Mambo vipi?
Poa.
Hongera sana, umependeza. Kwanza tuone hivi kwa hapa kidogo the way ambavyo umependeza. Leo ni baby shower ya Paula, unaenda kuwa bibi, unajiita bibi, bibi kijana. Wakati Paula anakuambia mama, bwana mimi nina ujauzito, reaction yako ilikuwaje
Nilifurahi. Nilifurahi tu.
kama mama? Na kitu gani cha kwanza ambacho ulimwambia Paula?
Nilimwambia kama ameamua na anahisi yuko tayari, huwezi kumzuia. Yes.
Uko tayari sasa? Kuna interview moja alisema kwamba mtoto wake utamlea wewe, wewe ndio utakuwa una malezi ya mtoto. Uko tayari sasa kuanza ule kumlea mjukuu wako na nini, kumfundisha Paula jinsi ya kulea, kwa sababu Paula bado mdogo?
Yeah, niko tayari 100%. Yeah, na yani niko kwa ajili ya kumpa support yote inayohitajika kama mzazi.
Unamwambia nini usiku wa leo binti yako?
Nampenda sana na nampenda na mjukuu mtarajiwa. Mimi niko kwa ajili yao. Yeah.
Huyu hapa bibi, bibi mwingine. Bibi, tuko live kupitia TVE sasa hivi. Umependeza sana bibi, bibi kijana.
Asante. Nakwambia tuko hapa.
Hongera kwanza kwa shughuli nzima hii, maandalizi, tunaona kila kitu kiko on point, na sasa hivi watu wanatutazama wanaona kabisa vitu ambavyo vimeenda. Umehusika kwa asilimia kubwa sana. Hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Wewe kama bibi, wewe kama mtu wa karibu wa Paula. Paula ni bado binti tunamuona hasa kwenye mitandao, anaenda kuwa mama. Wewe kama Lamata, wewe kama ndugu wa karibu, unamwambia nini Paula?
Sisi tumeshamwambia vitu vingi, kwa hiyo sina cha kusema. Mimi nafurahi kwa sababu nakuwa mama, akili inazidi kukua. Kuwa mama ni kitu kizuri. Yeah, hivyo tu.
Tutarajie ndoa? Wameshazungumza kuhusiana na ndoa au ndo?
Sasa ni mambo binafsi ya watu, unajua eh? Siwezi kusema chochote kama mama, siwezi kusema kitu neno lolote mimi.
Kwa hiyo siku ya leo, licha ya kwamba tushajua gender ya mtoto na nini, vitu vingine tofauti na hivyo ambavyo tutatarajia siku ya leo,
Kuna mambo mengi leo, ni kaeni hapa macho, usitoke kwenye TV yako leo.
mambo ni mengi.
Kama mnavyojua Lamata hana dogo.
Bado niko hapa, tuendelee kupita, tuendelee kuzungumza na wageni waalikwa wote ambao wameweza kufika hapa. Kama ambavyo nimekuambia, usitoke kwenye TV yako kwa sababu kila kitu kiko.
Wewe ni familia. Respect.